Na tukielekea kwenye taarifa nyingine ni kwamba uendeshaji wa baiskeli kwa kawaida huzingatiwa kuwa kazi ya wanaume, dhana ambayo inaanza kudidimia. Hata hivyo, utumiaji wa baiskeli na pikipiki kusafirisha abiria umesalia kuwa ni kazi ya wanaume. Hata hivyo, mwanamke mmoja analenga kubadilisha dhana hiyo kwa kuwapa mafunzo wanawake kuhusu utumiaji wa baiskeli kwa shughuli za uchukuzi, kufanya mazoezi ya kimwili na vilevile kujipatia mapato.
Nguvu ya baiskeli. Hii ni bustani ya Mama Ngina katika kaunti ya Mombasa. Hapa tunakutana na kundi la wanawake wakiendesha baiskeli. Kundi hilo linalofahamika kama DadaRides lilibuniwa kufuatia mpango wa Jennifer Kanini Salome.
So far we are 47 registered DadaRides members, and generally we have more than 200 ladies who are in our groups, and we are everywhere in the social media anyway. So, and our group, we have different categories.
Ni mpenzi wa uendeshaji baiskeli na anatilia maanani swala la kuhimiza wanawake kuanza kutumia baiskeli kama chombo cha kufanyia mazoezi ya kimwili, shughuli za uchukuzi na kujipatia mapato kupitia michezo au kuwasafirisha abiria.
DadaRides tour to Mombasa from Nairobi started on 10th. We left Nairobi 6:45, and it was organized by one of us, and she's here. Her name is Debbie. Debbie, raise your hand. She's over there. You can see her. And so it took us 3 days to be here, and we were very confident that we are going to make the journey.
Tulikutana nao pindi baada ya kukamilisha ziara ya siku 3 ya uendeshaji baiskeli kutoka Nairobi hadi Mombasa.
Kwa mpole, niko mahali kidogo natoka.
Kundi hilo lililoanzishwa mwaka 2018 liko katika harakati za kuhimiza uendeshaji baiskeli miongoni mwa wanawake.
Women who like to ride for fun, but those who race, we are just 4 or 5 of us.
Akisisitiza umuhimu wa uendeshaji baiskeli, Salome anasema hatua hiyo itadhihirisha uwezo wa wanawake, huku akihimiza wanawake zaidi kujihusisha katika uendeshaji wa baiskeli. Mafunzo hayo yanahusisha mafunzo ya kimsingi kuhusu usalama barabarani.
We already have 4 trainees, 2 guys and two guys and 2 ladies who have been attached to DadaRides, who are training women.
Amesema wanapanga kutumia kundi hilo kuchangisha pesa za kufadhili msitu wa Ngong.
We could not find a better cause than supporting Ngong Forest Sanctuary in collaboration with Ngong Forest Sanctuary Association. The reason why we chose Ngong Forest Sanctuary is because we DadaRides members, we try to train women at the Ngong Forest Sanctuary.
Kuna azma ya kuwapa wanawake uwezo na kuondoa dhana kuwa uendeshaji wa baiskeli ni kazi ya wanaume pekee. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robi.